Kwamba tunategemea nguvu kazi ya kutoka sehemu mbalimbali ikiwemo wageni kutoka nje ya Tanzania, hasa Burundi. Nilieleza siku ile kwamba kama tunataka kujenga uchumi ulio imara, tuepuke migogoro ya kugombana na serikali. Tuwe watu wa kwanza kufuata sheria, tusiwe watu wa kuvunja sheria. Lakini kitu cha kwanza nilisema kwamba hakuna uzalishaji au kutengeneza uchumi wakati tuna machafuko. Kwa kitu cha msingi tuzingatie usalama wa taifa letu. Sawa jamani? Nikasema kwamba tunawaruhusu kwa mujibu wa sheria mlete wageni hususani raia wa Burundi kwa ajili ya kufanya shughuli za shamba, lakini taratibu zake lazima zizingatiwe. Hata kama kuna watu waliingia kwa bahati mbaya hawana vibali wakakufikia, fika ofisini, hakuna atakaye kukamata. Mbele ya mwakilishi wa DC nasema kama umekuja mwenyewe ofisini ukasema na watu 20 lakini wote hawana vibali, utapewa procedure za kufata ili kusudi waweke kisheria, au kama inashindikana basi tukuruhusu watafutie nauli uwarudishe kwao kabla mambo hayajawa mabaya, kwa sababu ukamatwa au ukapelekwa mahakamani uzalishaji wako unakuwa ni mgumu pale. Ukilaza deni umeumiza wanachama wenzako kwenye kikundi, ukilaza deni umekiumiza chama. Sawa jamani?
Lakini kwa viongozi, mwenyekiti anamruhusu mimi kuwa na namba. Mimi sina shamba, napewaje namba? Napata wapi tumbaku kama sio biashara ya wizi? Lakini wenye viti hawa wanaruhusu mimi kuwa na nini? Na namba. Mimi napata wapi namba? Mimi bobu napataje namba? Sina shamba, sina nini. Mwisho wake masingizio yetu, oh, huyu mtu kalima tumbaku chache, kauza kwenye vishada vile kwa watu, sababu wenyewe wenye viti ndio mimi namba. Kwa hiyo nafikiri kuanzia leo, ndugu zangu wenye viti, tuache kuuza nini? Pewa namba kwa mtu ambaye hajalima. Hao ndio wanafanya nini? Wanahujumu uchumi wa vyama vingi. Kingine, viongozi hawa hawa wanampa mtu hela au wanampa mtu eneo, wanampa mtu fedha nyingi sana au mbolea nyingi sana, lakini ana shamba la eka ngapi? Eka moja. Mwisho wake madurisho yake yanakuwa nini? Machache.
Mikakati ya utekelezaji wa msimu 26/27. Makisio ya uzalishaji. Tunategemea kulima hekta 280 ili kuzalisha kilo 392,000. 2. Makisio ya mapato na matumizi. Tumekisia kupata jumla ya mapato ya shilingi milioni 127,230,000 na matumizi ya shilingi milioni 121,747,000 na kubaki na ziada ya shilingi milioni 5,483,000. Na waomba mpitishe makisio hayo. 3. Ununuzi wa mali za chama. Kutokana na makisio ya mapato yetu,